Change your life, change your life, change your life. He's got Jehovah. Hallelujah, yeah. I trust you, Lord. Hey. Mungu wangu ana.
Maandiko matakatifu katika kitabu cha Mika, Mika 6, Mika 6 mstari wa 8. Mika 6 mstari wa 8, Biblia inasema, "Ee mwanadamu, yeye ametuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu wa msingi wa unyenyekevu na Mungu wako." Pia tukiangalia katika kitabu cha Genesis au Mwanzo, tukiangalia kitabu cha Mwanzo 6, Mwanzo 6 mstari wa 8, Biblia inasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Ukiangalia maandiko ambayo tumesoma katika kitabu cha Mika, mwandishi wa kitabu cha Mika anazungumza na Waisraeli, watu ambao waliokuwa wameitwa kwa jina la Mungu, watu ambao waliitwa watu wa Mungu. Hao watu waliishi katika nyakati tofauti tofauti, lakini wakati huo ambapo Mika anaandika ulikuwa ni wakati mgumu sana kwao, kwa sababu ulikuwa ni wakati tu ambao walikuwa wako utumwani na wanajiandaa kurejea makwao, na walikuwa ni watu ambao wamepitia mambo magumu sana na upinzani mwingi. Na sijui kama wewe umegundua hata mpaka leo ukiwa umeokoka, ni kama una upinzani mwingi sana katika pembe zote, hata bila wewe kujua ni kwa nini. Utakuta hata watu wa jamii, wa jamaa yako watakuwa wanakupinga kwa sababu kuna mambo ambayo hutakubaliana na wao. Ukizungumza wanasema unajifanya, kwa sababu wangetaka kukuingiza kwa mambo yao, na kwa sababu wewe utakuwa umejitenga na wao, wao watakuwa wanakuona kama adui wao. So Waisraeli walichukiwa na watu si kwa sababu ati walikuwa ni watu wabaya, lakini kwa sababu ya msimamo wao na imani yao. Leo watu watakuita wewe ni mtu mbaya sana. Ukiwauliza kwa nini, wanasema ni kujifanya unajifanyaga. Unajifanyaje? Unajiduu. Kujiduu ndio kufanya nini? Unakuta mtu anakuona kama wewe ni mbaya kwa sababu haukubaliani na yeye. So Waisraeli wakakuwa na hiyo hali. So hii inatakana pia ikutie moyo leo, hata kama kuna watu ambao hawakupendi sana, si wewe wa kwanza.
Si ati ni wewe tu wa kwanza, au hata si kwamba lazima uwe wewe ni mbaya. Jambo ni kwamba msimamo wako wakati mwingine unawaudhi watu wengine. Watu wangetaka pengine ujiunge na wao. So tunaambiwa ya kwamba watu wote wa Israeli waliitwa ili waweze kuandamana na Mungu. Na ndiyo mwandishi wa kitabu hiki, ukisoma kuanzia mstari wa 6 unasema, mkaribie Bwana nimkaribie Bwana na kitu gani? Na kuinama mbele za Mungu aliye juu. Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa na ndama za umri wa mwaka mmoja? Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume au na 10,000 za mito ya mafuta? Je, nimtolee mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? Alafu anasema, ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda na unyenyekevu na Mungu wako. So Waisraeli wakaambiwa uhusiano wao na Mungu haukuwa unategemea na kile kitu ambacho wanampa Mungu, au Mungu alitaka kuwa na uhusiano na wao ili afaidike na kitu fulani. Mwandishi wa kitabu hiki anawaambia watu, je, Mungu anataka nini kwenu? Mungu anataka uandamane na yeye. Yesu alipokuwa hapa alikuwa anawaita watu waje kwake. Kwa nini? Je, Yesu alitaka watu wampe nini? Ukiangalia unaona ya kwamba Biblia inasema vizuri Yohana 3 mstari wa 16 kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee kwa ulimwengu, kwa sababu ya upendo wake kwa ulimwengu. Kwa hiyo utaona Mungu hakupenda ulimwengu ili apate kitu kutoka katika ulimwengu, lakini Mungu aliupenda ulimwengu kiasi cha yeye kutoa kwa ajili ya ulimwengu. So kama kuna kitu cha kupata au kupokea, ni ulimwengu unapokea kutoka kwa Mungu, na sio kwamba Mungu angetaka kitu kutoka kwa watu. Ndio mwandishi anawakumbusha Waisraeli, je, Mungu angetaka sadaka kutoka kwenu? Je, ni nini ambayo unaweza kumpa? Ni sadaka gani utampa yeye ndiye akukubali? Kile kitu ambacho Mungu anachotaka kutoka kwa mwanadamu ni mtu akubali kuandamana na yeye na aweze kuishi pamoja na Mungu. Na kuishi na Mungu ni mwanadamu anafaidika na wala si Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Mimi nikikataa Mungu, Mungu hatapata hasara kwa sababu mimi sina kile kitu ambacho Mungu anatarajia nimpe. Kwa hivyo nikimkataa Mungu haendi hasara. Mimi nikimkubali Mungu, mimi ndiye nitakayefaidika. Tunaambiwa katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Nuhu. Watu walisikiza mambo ya Mungu wakamkataa Mungu, wakaachana kuandamana na Mungu. Wakasema sisi hatuoni faida yoyote ya kuandamana na Mungu. Mungu akawa anawaita watu hadi kwa miaka 120 Nuhu alikuwa anahubiri akiwafundisha watu akiwaambia Mungu amesema, acheni dhambi munifuate.
Wakasema ni nini? Hatuna haja, sisi tutaenda shughuli zetu, sisi tutakuwa na mambo yetu. Wakaachana na mambo ambayo Nuhu alikuwa akisema. Kwa sababu gani? Wengi hata mpaka leo, wengi huwa wanadhani Mungu akiwaita ni kwa sababu Mungu ana shida fulani anataka awasaidie, ama anataka wao wamsaidie Mungu. Hata leo watu wengi wanakataa Yesu kwa sababu wanajua Yesu anataka kufaidika na wao. Kuna mtu mmoja alisema, hapana, mimi siwezi fuata mtu ili kwamba anitumie vile anavyotaka. Mimi sitakubali. So, mtu wa Mungu anauliza hapa, ni nini wewe na mimi tutampa Mungu ili atukubali? Ni sadaka gani? Hata tukitoa watoto wetu sisi wenyewe. Je, Mungu angetaka tuue watoto wetu ndio atukubali au ni nini? Mungu kile anachotaka ni kwamba sisi tupeane maisha yetu kwake, tumkubali yeye kama Mungu na mtawala wa maisha yetu. Kwa nini? Ili kwamba tusipotee bali tuwe na uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu ananitaka mimi si kwa sababu ya faida yake, lakini kwa sababu ya faida yangu. Mungu ananiita nimfuate ili nifaidike. Nuhu akawaita watu wamfuate Mungu kwa sababu Mungu alitaka kuwaokoa na gharika. Sio kwamba Mungu alitaka kitu kutoka kwao. Kwa hivyo leo hata hii leo wapendwa, Mungu anatuita kwake kwa sababu angetaka sisi tukaweze kufaidika, angetaka sisi tukose kwenda jehanamu, angetaka kwamba sisi tusipotee bali tuwe na uzima wa milele. Kwa hivyo mchana wa leo nataka kusema hivi, ni mema kuchagua kutembea na Mungu, kwa sababu kuchagua kutembea na Mungu ni kuamua kuelekea mahali Mungu anaenda.
Hallelujah.
Just moving to the direction that God is going.
Yes.
Lakini unakuta ya kwamba wapendwa, wakati mwingine shetani anatuambia tukienda, na hatuambii ya kwamba tukiacha kwenda hiyo njia na tuende ile ambayo anatuagiza tutapata nini? Yesu aliambia watu ya kwamba njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. So njia ya Kristo ina faida kwa yule ambaye amechagua kufanya nini? Kuifuata. Yule ambaye amechagua kuifuata njia ya Yesu ni kwa faida yake, ni yeye mwenyewe atafaidika. Nuhu aliaita watu akasema, njooni muingie kwa tutengeneze safina, tuingie kwa safina, sisi tuunde safina yetu tuingie. Watu wakakataa. Mwisho Nuhu ambaye alikubali, akakubali kufuata njia ya Mungu na maagizo ya Mungu, Nuhu ndiye alifaidika. Kwa sababu gani? Nuhu aliokoka pamoja na nyumba yake. So mchana wa leo nataka kusema ni heri kuchagua kutembea na Mungu hata kama kuna ushawishi, hata kama kunaonekana kuna mambo mazuri kwingine, njia ya Mungu ndiyo iliyo bora. Kwa nini? Ni kwa sababu njia ya Mungu ndiyo ambayo inayohakikishia mtu usalama wake, kwa sababu ukifuata Mungu, Mungu hawezi kupotea. Na kama Mungu hawezi kupotea, wewe unayetembea na Mungu pia hautafanya nini? Hautapotea. Njia ya Mungu iko clear. Hii ingine ya shetani haijulikani sana. First John chapter 2 verse 6. First John chapter 2 verse 6 inasema, whoever claims to live in him must walk as Jesus did. Kama unataka kuishi kama vile Kristo alivyoishi, lazima ukubali kutembea Na kuishi kama vile yeye alivyoishi. Wewe ambaye unayetaka kutembea katika njia ya Mungu, kile ambacho unachohitajika ni uweze kutembea kama vile Kristo alivyotembea. Haufaidishi mtu yeyote. Hata hapa church tukikuja, wapendwa, haukuji kwa faida ya mtu yeyote. Unakuja kwa sababu ya faida yako. Ndio utaona kwa church, hata ukikosa kukuja kwa church hakuna shida sana, sisi tutakuulizako tu, lakini si shida kwa sababu haukuji kwa sababu yetu, unakuja kwa sababu yako. Ukisoma Biblia tunafurahi, ukikataa tena ni kwa faida yako au kwa hasara yako. La muhimu ni kwamba sisi tuko hapa kama watu ambao tunakupenda, tunakuhimiza ya kwamba chagua kutembea na Mungu, na kutembea na Mungu ni kufanya na kuishi kama vile Kristo alivyoishi.
Hallelujah.
Yesu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba isipokuwa kupitia kwa nini? Kwa mimi. So kama unataka kwenda kwa Baba, tembea kwa njia ya Yesu.
Hallelujah.
Tembea kama vile Yesu alitembea.
Hallelujah.
Hayo ndio maisha tu, na utaona ya kwamba unapofanya hivyo haufanyi kwa sababu ya Yesu, lakini unafanya hivyo kwa ajili yako. Jambo lingine ambalo unatakana kuelewa ni kwamba God's way is always the best.
Hallelujah.
Njia ya Mungu ndiyo njia ambayo iliyo bora.
Hallelujah.
Zaburi moja inasema, blessed is the man that walks not in the counsel of ungodly, nor stands in the ways of sinners, nor sits in the seat of the wicked.
Yes. Yes. Yes.
Blessed.
Peace.
So kutembea kwa njia ya Mungu ni kutembea katika baraka. Mtu aliyebarikiwa ni yule amechagua kutembea katika njia ya nani? Ya Mungu. Lakini unajua, mara nyingi huwa tunashuku kutembea njia ya Mungu kwa sababu tunaona ni kama Mungu anataka kututumia vibaya. Kama saa hizi siasa imekuja, kila mtu anaulizanga mtu, utanipea nini? Nikikuwa mfuasi wako utanipea nini? Nitafaidikaje? Nikikufuata nitafaidikaje? So kuna watu wengi ambao hata saa hizi wanauliza Mungu, mimi nikiwa mfuasi wako na nikifuata njia yako nitafaidikaje? Biblia inasema njia za Mungu ziko very clear. Na Biblia inasema ya kwamba njia ya Mungu ina baraka. Wale ambao wanaochagua njia ya Mungu wamebarikiwa kuliko wale ambao wanaotembea katika njia zingine za wakosaji. Njia za Mungu ziko purposeful, yani zina makusudi, zina malengo. Isaya 46 mstari wa 11, maandiko yanasema, see, I have spoken it, I will also bring it to pass.
Yes. Hallelujah.
I have purposed it, I will also do it.
Jina Mungu. Hallelujah.
Njia za Mungu zina uhakika, njia za Mungu ni za kimakusudi, sio njia za kubahatisha.
Yulumok.
Hakuna mahali ambapo unahakikishiwa mambo hayo. So Mkristo, usiishi kwa kubahatisha. Ishi kwa sababu njia itakayokuletea manufaa ni njia ya Mungu, ni njia ya Mungu. Yesu alisema njia yake ina uzima, njia yake inaenda kwa Baba. Ukiangalia pia tunajifunza kitu kimoja hapa ya kwamba kutembea katika njia ya Mungu ni kutembea kwa uhakika, because unatembea kwa uhakika na unatembea kwa ile pace au kwa hatua za Mungu. Mara nyingine watu unachagua kutembea na Mungu, lakini unataka kuharakisha uende mbele. Kama mimi ndio nakupeleka mahali na wewe unataka kuenda mbele, kweli utafika? Si unaenda kupotea? Unaweza kuwa unaenda na mtu na Wakati mwingine unaona hizo baraka hazikuji, unakaa unaona ni kama hazikuji, unaamua uende kwa mganga mahali, kwa sababu sasa hii ya Mungu haifanyi kazi. Unaomba, unaona ni kama Mungu ajibu, unaamua kwenda kwa muombaji mwingine mwenye anauza maombi, unamlipa kitu kidogo aharakishe maneno, aambie Mungu, kwa sababu anaendanga mbele ya Mungu mapema. Kuna watu wengine wanajifanya wao ni agents wa Mungu, wanafanya kwa ofisi yenyewe, sisi wengine tunafanyia nje. Kwa hivyo anakuambia nipe kitu kidogo niharakishe mambo yako. So mnaenda kwa ofisi za serikali, mtu anakuambia nipe kitu kidogo nisukume hiyo maneno. Barua zako ukilipa kitu kidogo zinasukumwa. Na hata umeona kwa hizi maofisi, wewe unaenda hata kwa benki hapo, unaenda hapo kwa benki, laini imejaa hivi, imejaa hivi, mumekaa kwanza KCB hii. Wow. Mnajaa mpaka nje. Lakini unaona mtu mmoja anakuja na anaona askari hapo wanaongea, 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 ongea. Alafu unaona askari anaingia ndani, na huyu jamaa naye pia unaona anakuja kuitwa direct mpaka kwenda kupokea pesa. Kitu imesukuma. Hiyo ni wanadamu. Kwa Mungu hahitaji kitu. Kwa hivyo hakuna kitu utampa ili asukume mambo yako. Yeye ataenda anakuambia nifuate. Natembea katika njia hii yangu kwa sababu hii njia ndio ina baraka. Kwa hivyo mimi sitakubali unipe chochote. Maandiko yanauliza utampa Mungu nini ndio Mungu akufanyie mambo au ndio atekeleze mapenzi yake. Kama umeamua kumfuata Mungu, tembea kwa mwendo wake. Biblia inasema watu walitembea. Abrahamu akatembea, akatembea miaka akimngojea Bwana, mpaka Abrahamu akaanza kulalamika, akasema, hii safari kweli tutafika? Nimeanza kuzeeka, sijaanza kuona baraka, na ulisema baraka ziko kwa hii njia yako, mbona sijaona? Mungu akamwambia bado, twende, twende tu, tutafika. Sara akasema hapana, hii inaonekana haiwezekani. Mzee, chukua huyu mfanyikazi, chukua hii mfanyikazi upate mtoto naye, na huyo mtoto akuwe wangu, kwa sababu huyu mfanyikazi ni mali yangu. Iko mama anaweza pea mtu mtoto yake hata saa hii, hata kama wewe umeandika yeye. Hata wale ambao wanauzanga watoto, I'm telling you, akikuuzia mtoto sijui uende nchi gani, kwa sababu siku moja atakuja kuclaim huyo mtoto. Akishafika mahali atakwambia, hakuna mahali mimi naweza uza mtoto yangu. So wakati ambapo Hagar alipozaa mtoto, Biblia inasema hata kabla hajazaa akaambia Sara, Sara, ujuaji wako na upumbavu yako weka kando. Mtoto ni yangu, mtoto ni wako. Furugu zikaanza, mama akataka kuleta fujo, lakini akaambiwa mtoto ni wangu, hata uruke, uiname, mtoto ni wangu, hakuna mahali utanipeleka. Huwezi onga Mungu na huwezi enda mbele za Mungu. Ni vizuri kukubali kuenda katika njia ya nani? Ya Mungu. Abrahamu akaambiwa ngoja. Siku moja Sara akiwa mzee kabisa, Mungu akamwambia sasa ndio tumefika. Sasa ndio tumefika. Sara akakumbatia mtoto wakati ako na miaka 90. Wakati ako na miaka 90. Sara akacheka, akasema hii haiwezekani. Lakini sasa alianza kucheka kwa sababu ilikuwa ni kicheko hii ni kicheko Isaka.
Ya kama
Bwana asifiwe. Kumbe ni kama Kiluhya tu Isaka. Seho.
Ah.
Ninashukuru kwamba wakati unapotembea katika ile pace au katika nyayo na hatua za Mungu, hakuna lisilowezekana ukiwa pamoja na Bwana, na hakuna kuchelewa. Mungu anaenda kwa wakati wake, na wakati wake ndio ulio bora. Kwa hivyo kutembea na Bwana ni kuenda katika process Ya Mungu na kwa hatua za Mungu. Kutembea na Mungu, wapendwa, kuna maanisha ya kwamba utakuwa na nyakati tofauti tofauti. You will go through different seasons.
Yes.
Ukitembea na Mungu kuna wakati wa ukame, kuna wakati wa kunyesha, kuna wakati wa baridi, kuna wakati wa kiangazi.
Yes. Yes.
Wakati unapotembea na Mungu, kubali kuenenda katika nyakati. Kuna nyakati zingine ni ngumu, lakini kubali kutembea na Bwana.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Usifike mahali ambapo unaruka Mungu ati kwa sababu hali imekuwa ngumu.
Ilala soko.
Usikubali ya kwamba shetani akuambie hii haiwezekani. Kwa Mungu mambo yote yanawezekana, ijapo wakati mwingine tunapitia seasons tofauti tofauti. Paulo alikuwa ni mtu alimwamini Mungu, lakini kuna nyakati alizopitia nyakati gumu, hata akafungwa jela, na kuna wakati ambapo alipitia hata kupigwa vibaya sana na watu.
Hallelujah. Yes, Lord.
Lakini kitu ambacho Paulo alijifunza, alisema, I will walk with you in every season that I go through.
Hallelujah.
Nitatembea na wewe katika vipindi vyote na nyakati ambazo nitakuwa ninapitia. Na ndio mwandishi wa Zaburi anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, gongo lako linaniongoza.
Bwana
Haleluya.
Hallelujah.
Ijapo watesi wangu ni wengi, lakini unaandaa meza mbele yao.
Hallelujah.
Mimi nitaendelea kukuandama, nitaendelea kutembea na wewe, nitaendelea kukupenda hata nikipitia wakati gani, ninajua wewe uko pamoja nami. Haleluya. Bwana asifiwe. Wapendwa, imani yako mbona inaanza kushuka? Hadi kwa sababu uchumi wa Kenya umepanda. Mtu mmoja alikuwa anasema sasa tutakufa kama unga imefika 100 karibu na 40, sisi tutakufa. Kama Mungu alitusaidia wakati iko 50, bado atatusaidia hata ikiwa 200. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu yule ni jana na hata leo na hata milele, na Mungu hatachoka.
Hallelujah. Yes.
Ni nyakati tunapitia tu, na nyakati tukipitia kama tunatembea na Mungu.
Thank you.
Ndio ukiwa unatembea na Mungu ni kama mtu ambaye anatembea na askari usiku. Siku moja nilikuwa natembelea Mount Elgon kule, na kuna pango moja liko kwa mlima huko Mount Elgon, pango refu kabisa, na tuliamua kuingia kwa hilo pango. Kwanza kabla hujaingia unaambiwa kwa hii pango kuko na ndovu ndani, kwa hii pango kuko na nyoka, kwa hii pango kuko na wanyama wakali. Kwa hii pango unaambiwa ukiwa nje. Na unajua kwa hilo pango ukifika mahali hakuna kitu unaona, hata mtu akikuwekea kidole kwa jicho hivi huwezi ona kwa sababu ya giza yenye iko huko ndani. Na tukaambiwa kwamba kwa hiyo pango pia kuko na mto upande fulani, kwa hivyo ukitembea unatembea hivi. Sasa kuna watu walisema hawatadhubutu kuingia, lakini baadhi yetu tukasema tutaingia kwa sababu tulikuwa na askari ambao ako na bunduki na ako na tochi na yeye ni mwenyeji wa hiyo pango. So tulipokuwa tukiingia kwa hilo pango, wapendwa, kama hujawahi kusikia kitu inaitwaga uoga, hapo ndani uoga, kwa sababu dalili zozote hapo ni kifo, kwa sababu hakuna uoni chochote. Na hapa ndani kuko na wale bats, wale popo wale ambao ni wakubwa, meno hivi, ukimulika na tochi hivi uone popo wale wakubwa, na wamefungua tu midomo na wamejaa hapa, na ni kwa shimo hapo ndani, na wanapiga makelele ajabu ajabu.
Popo.
Huku ndani kuna baridi na harufu za vitu vilivyokufa, lakini kwa sababu kuna mtu anatuongoza, kwa sababu kuna mtu Anatuongoza na pia tumeweka imani yetu kwa huyu mtu, ilibidi tutembee.
Yes.
Akisema songa, unasonga. Akisema simama, unasimama. Na tukaingia kabisa, tukaenda ndani. Kwa nini? We trusted huyu guide. Tukasema ya kwamba huyu ndio mambo yetu yote. Unaenda hapo unakuta kama una uwezo wa kuchota mbolea na upeleke kwa shamba, utakuwa na mbolea ya ajabu, kwa sababu wanyama wanaenda kujificha huko mchana na wanakanyaga hiyo samadi yao, kwa hivyo imejaa huko ndani. Kwa sababu ya kuongozwa huko ndani, huwezi kusema mambo yako, huwezi fanya mambo yako, kwa sababu hata ukisema nimechoka na nimeogopa na kuenda mbele, nataka kurudi nyuma, nyuma ni wapi? Kwa sababu hata hujui mahali ulitoka ni wapi. Giza mbele, giza nyuma ni giza, kwa sababu ulienda mpaka mwangaza ikapotea. Sasa unabaki kutegemea huyu kiongozi aliyeko. Mimi ningeomba wapendwa, wewe katika maisha haya usijaribu kuretreat kwa sababu sasa mambo yamekuwa magumu. Amini neno la Mungu na utembee kwa wakati wa Mungu na kungojea wakati wa Mungu, kwa sababu wakati wa Mungu ndio unafaa, na utakuwa salama wakati ambapo unapojifunza kutembea katika uweponi mwake Bwana, kungojea Bwana. Na unajua kutembea na Bwana kunaanza wakati gani? Kunaanza wakati ule wa wokovu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Kuna wengine wanasema niko kutembea na Bwana na hujaokoka.
Hallelujah. Lama.
Kama hujaokoka utatembeaje na Bwana?
Ni ngumu.
Safari unajiunga wakati umefanya nini? Umeokoka. Unapeana maisha yako kwa Yesu. Biblia inasema maisha yako ya kale unayaacha na tazama yanakuwa mapya ndani ya Kristo. Kwa hivyo ukiwa ndani ya Kristo unaweza kutembea na Kristo. So usianze kufikirianga mambo ya kutembea na Kristo if you are not born again. John chapter 3 verse 7 inasema ati ya kwamba tunaweza tu kutembea katika wokovu wakati ambapo tumeokoka. Kabla tusimame, tunaanzaga kucrawl, na tukicrawl lazima tuwe, ukiwezi kuanza kutambaa kama hukuzaliwa. Unazaliwa kwanza. Huwezi kuanza kutembea kama hata hujaanza kutambaa. Lazima uanze na mambo ya kwanza, na kwa hatua baada ya hatua tunakuwa. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42 na ule wa 46, Acts chapter 2 verse 42 and 46. Maandiko yanasema they devoted themselves to the apostles, they devoted themselves to the apostles' teaching and to the fellowship. Every day they continued to meet together in the temple courts.
Yes.
Unapokuwa umeokoka, you have to devote yourself to the teachings
Yes. Yes.
if you are going to move on with this journey. Kama utaanza kukua, na unajua huwezi anza kutembea kama hata hujazaliwa, na huwezi kuanza kutembea kama hata hujaanza kucrawl. Lazima unaanza na mafundisho ya kwanza na unaanza kukua mpaka sasa unaweza kusimama na kutembea na kutembea. Mungu atusaidie wapendwa, usiwe Mkristo ambaye unadhania vitu vitatendeka vyenyewe. Walking with God means sharing with him, yani sharing his glory and na mambo yote.
Yes. Yes.
Kutembea na Bwana ni kuhusishwa katika mambo ya nani?
Yes.
Ya Bwana.
Yes. Hallelujah.
Na mimi ningeomba mtu wa Mungu ujue ya kwamba kutembea na Bwana si kwa faida ya Mungu, ni kwa faida yako, ni kwa faida yangu. Kutembea na Bwana eti kunaniunganisha na Bwana. Kitabu cha Ezekieli 11 mstari wa 19 na ule wa 20, maandiko yanasema I will give them one heart and I will put a new spirit within them and take the stony heart
Yes. Hallelujah.
and give them a heart of flesh, that they may walk in my statutes and keep my judgment and do them.
Thank you. Yes. That is Lord.
Mungu ndiye atakaye kuwezesha wakati umejipeana kwa nani? Kwa Mungu. Wakati umejiunga na yeye. You begin walking with God when you avail yourself, when you surrender your life to Christ. Unamwambia God, I'm joining you now. Na unapoanza kujifunza neno lake, anakufundisha vile watu wanatembea, anakufundisha uvumilivu, anakufundisha utu wema, anakufundisha fadhili, anakupa tunda lake la Roho, na unaanza kuishi.
Yes.
Na hautaishi ukicomplain, kwa sababu kila wakati utajua hapa nilipo niko na Bwana. Haleluya! Mahali nimefika, nimefika na nani? Na Bwana. Hata katika taabu zako utaona ya kwamba uko na nani? Na Bwana. Na hivyo watu kama akina Paulo hawakuwa wanatishwa na hali ambayo imekuja, walikuwa wanasikia wako na Bwana. Asubuhi nimewaambia watu ya kwamba Shadrach, Meshach na Abednego hawakutishwa na hali waliokuwa nayo, because walijua ya kwamba wako na Mungu. Na walimwambia Nebukadneza, sikiza, hatutaabudu wewe na hatutajaribu kuabudu sanamu yako, kwa sababu sisi tuna hakika tuna Mungu hata hapa mahali tuko. Ndio tuko kwa nchi yako kwetu, tuko kwako, lakini hapa tuko na Mungu wetu. Nebukadneza akaambia vijana, sijui kama mnajua mimi ni nani. Naonekana mtu hajawaambia vizuri. Mjue ya kwamba mimi mtu hapingangi mimi na akaishi. Mnaona moto umewashwa hapo. Ninyi leo nataka kuona ni nani atawaokoa kwangu mimi kama hamtatii. Vijana wakasema, sisi tuna Mungu ambaye anaweza kutuokoa kwa huo moto wako, na pia tukuambie hata kama hataokoa sisi sasa, yeye atabaki kuwa Mungu wetu kwa sababu sisi tuko na yeye hapa. Naomba Mungu atupe hiyo roho, roho ya kuamini Mungu na kujua ya kwamba mahali ulipo, hata kama ni pabaya namna gani, uko na Mungu wako. Hata kama hali ni ngumu namna gani, uko na Mungu wako. Paulo anasema katika kitabu cha Ephesians ya kwamba and my God. Bwana asifiwe sana. Anasimama anawaambia watu, na Mungu wangu. Kwa nini anamuita Mungu wake? Alikuwa ametembea naye na alikuwa anajua mahali popote yupo, yuko mahali Mungu yupo.
Hallelujah. Yes.
Unajua wapendwa, si ati kwamba Mungu anakujanga vile watu wengi wanaitanga, wanaanza sema Mungu kuja, Mungu kuja, kumbe unakuanga peke yako.
Yeah.
Mbona unaita Mungu? Kumbe ulikuwa umetoroka.
Shikarabasaka.
We don't call God ati akuje,
Uh-uh.
kwa sababu sisi tuko ndani ya Mungu na Mungu yuko ndani yetu.
Yes.
Yesu alisema ya kwamba abide in me and I will abide in you and I shall be with you until the end of the age.
Yes.
Niko na nyinyi. Kwa hivyo wapendwa, hapana sema oh, Mungu nakuita, Mungu nakuita.
Hallelujah.
Kwani alienda wapi? Amekuacha kwa maji? Hapana, Mungu ako na wewe. Kile ambacho unahitaji tu ni kumwambia Mungu, nimeamua, nimeamua tamfuata Yesu, nimeamua nitamfuata Yesu, nimeamua tamfuata Yesu, sitarudi nyuma tena. Wapendwa, ni uamuzi tu unahitaji kufanya nini? Kuamua. Paulo aliambia watu wako, anasema my God come. Alikuwa anawaambia no, my God, kwa sababu niko naye hapa.
Yes. It's within.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Mimi niko ndani yake na yeye yuko ndani yangu.
Yes.
Na akasema ya kwamba because niko kwa njia ambayo Mungu ako.
Hallelujah.
Kwa hivyo hajaenda mbele na wala hayuko nyuma.
Yes.
Niko mahali yeye yuko.
Hallelujah.
Na kuuliza mpendwa, uko mahali Mungu yuko ama ako mbele na ama ako nyuma?
Holiness.
Unaambianga shetani, unajua Mungu yangu atakuja hapo hapo kwa vichaka kidogo, ameenda kujisaidia ama nini? Unatakana kumwambia shetani, you see, I am not afraid of you because I am in God and God is in me.
Yes, Lord.
Na kama unafikiri utaniua, ujue ya kwamba utakuwa unaua Mungu aliye ndani yangu. Na kama ulishindwa kuua Mungu siku zile, leo ndio utamuua.
Hallelujah.
Kama ulishindwa kumshinda Mungu mbinguni, ukajaribu Yesu alipokuja hapa kwa mwili ukashindwa na yeye, leo ndio utamshinda.
Hallelujah.
Na wakati watu wanaposimama na kumtegemea Mungu, shetani anakimbia. Haleluya! Biblia inasema mpinge shetani, mwambie shetani, mimi sibanduki kwa sababu niko na Mungu, sikuogopi na siendi mahali popote.
Hallelujah. Hallelujah.
Sichinji ng'ombe ya makumbusho hata kama mliona mtu usiku jana.
Direct.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua wanakuambiaga, wanasema, hey, unajua yule mtu alileta ndoto juzi. Tuchinje ng'ombe. Tengeneza baba yako ama mama yako. Unamuunda namna gani na watu wanakula nyama hapa na yeye hayuko? Waluhya wanakuwa na ukora mingi. Ati wako kutengeneza mtu na ni wao wanakula nyama na hawajamualika. Unashindwa unaundaje mtu na hii nyama ambayo na nyinyi ndio mko kukula. Halo. Wakati mnaenda kuchinja ng'ombe wakati wa makumbusho, mnachinjianga nani? Si watu wenyewe ndio wanakula. Na alafu anasema tumechinjia nani? Unadanganya nani? Ni wewe ulikuwa unataka kukula, sasa unakuja kuniambia ati nani ameleta ndoto. Na kwa sababu mimi sijaona nani, kwa hivyo naamini wewe. Chana na hiyo mambo. Mimi huwa nawaambia wakisema nani alisema, namwambia enda, akikuja tena mwambie akuje aniambie mwenyewe. Akiniambia tutakubaliana na wewe, lakini wewe usiniambie ati uliongea na yeye. Na hakuna siku ambayo wafu wanakutananga na watu walio hai. Biblia inasema hivyo.
Hallelujah.
Hakuna.
Hakuna.
Ukitoka kwa hii dunia umefanya nini?
Nakwenda.
Umeenda.
Yes.
Katika kitabu cha Luka
Soka.
tunaambiwa mambo haya kuhusu Lazaro na nani? Tajiri. Lazaro alikufa, tajiri akafanya nini? Akufa. Na wote wakawa huko, sijui tuite ni mbinguni ama wapi, walikutania mahali. Tajiri akasema, Abrahamu, niruhusu niende nionye ndugu zangu. Niruhusu niende nionye ndugu zangu wasikuja hapa, sababu hapa ni mahali pabaya. Abrahamu akamwambia, hakuna huku watu hawarudiki. Wandugu zako wasiposikia manabii huko chini, wasiposikia maneno ya watu huko chini, hata tukituma mtu hapa bado hawatakubali. Kwa hivyo hakuna mtu anaendanga. Kama tajiri alitamani kuja azungumze na ndugu yake na hata hakuwa ameokoka na akaambiwa watu hawarudi, nani huyo huwa anarudi kukuletea ndoto? Nani huyu huwa anarudi anasema, oh, nasikia baridi? Ako wapi? Alafu ati baridi yake ni sisi tukuje tuchinje ng'ombe, alafu hawa amejifunika baridi. Hiyo ni upuzi gani? Kama anakuuliza ako na baridi, mwambie akuje kwa duka supermarket umnunulie blanketi aende nayo kama anasikia baridi. Na kama hawezi kuja, aende asikie baridi yake. Lakini unakuja unatekwa nyara na mawazo ya watu, kitu ambacho hakuna, na unaanza kufanya vituko. Na unapochinja mnyama, damu inaenda kwa shetani, na inakuwa sasa wewe umeanza kusumbuliwa na shetani kila siku. Hakuna haja mambo kama hayo. Tembea na Mungu na vitu kama hivyo havitakuweko katika maisha yako. Walking with God gives you an assurance of arriving to your destination.
Hallelujah.
Kutembea na Mungu kunakupa uhakika wa kufika mahali ambapo unafanya nini? Unaenda.
Hallelujah.
Mungu ameeleza kabisa mwisho wa hii safari yetu utakuwa wapi.
Uzimani.
Biblia inasema katika umilele wa Mungu, katika uzima wa milele. So hatubahatishi.
Tunatembea tukiwa tunajua mahali tunaenda. So wapendwa, usianze kufika njiani unaanza kupotoshwa na watu kwa sababu hii safari imekuwa ngumu. Ikikuwa ngumu huko, hiyo safari iko ngumu Yesu akiweko. Haleluya. Ama unafikiria hali inakuanga ngumu wakati Yesu hayuko? Anakuwa hapa. Na ndio Biblia inasema Jesus will strengthen us every time tunapohitaji msaada wake.
Yes.
Call upon him, mzungumzie, mwambie ya kwamba mwili wangu umekuwa mdhaifu. Unakumbuka Yesu alipokuwa akiomba pale msalabani, alisema Mungu, mwili wangu umekuwa mdhaifu, nasikia kwamba nimeogopa. Mungu akamhudumia kwa sababu alikuwa pamoja naye. So kama hata wewe ukifika that situation unasikia uko mdhaifu, ita Mungu naye Mungu atakutia nguvu wakati huo, nawe utafaulu. Haleluya. Nataka tutembee na Yesu,
Hallelujah.
kwa sababu kutembea na Yesu kuna uhakika wa kufika, na mahali pa kufika, destination inajulikana, ni katika ufalme wa Baba. Yesu anasema anakuja kutuchukua, tukifika tutakaribishwa katika ufalme wa Baba, na kila mmoja ataingizwa kwenye karamu ya ufalme na atakaa pamoja na Bwana milele na milele. Hiyo ni uhakika tumepewa. Kwa hivyo chagua kutembea na Yesu. Ukiwa na shida, tembea na Yesu. Nilikuwa naimba wimbo zamani, hizi nyimbo zimepotea siku hizi, lakini zilikuwa inspired kabisa. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Ukiwa na shida, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Hizo nyimbo tulikuwa tukiimba wakati mambo imekuwa ngumu, unasikia machozi inatoka hivi na Roho anakuja anakuinua na unakabiliana na mambo.
Hallelujah.
Haleluya. Siku hizi unaona watu tu vitu vidogo vidogo, imani imefifia.
Hallelujah.
Oh, mtu amechenji chenji, amebackslide. Oh, unashindwa. Wewe uko peke yako kwa hii safari. Hii safari tuko na Yesu. Haleluya. Na si ati hapo mbele au hapo nyuma, kama unakanyaga hatua, hata kama kuna shida, Yesu anasema ataandamana na wewe hadi ukamilifu wa nini? Wa dahari. Don't fear. Yesu akasema ogopa wale ambao watakuua na kuangamiza pia na roho yako, lakini kama hawawezi kuangamiza roho yako usiwaogope. Ogopa Mungu peke yake.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Wapendwa, shida zitakuweko, lakini shida si za milele. Shida zina kikomo yake. Mateso ni ya muda. Mtu akaimba akasema, vumilia moyo wangu, vumilia, vumilia kwa Bwana. Mateso ni ya muda. Siku hizi mnaimba nyimbo hata hazigusi roho sana. Lakini kulikuwa na nyimbo zenye zilitengenezwaga na watu wenye ambao walikuwa wanapitia hardship. Ukiimba hivi unasikia hiyo wimbo inaingia mpaka kwa roho, kwa sababu iliimbwa na mtu ambaye alikuwa anatoa ushuhuda wake mwenyewe. Haikuwa kitu ilitafutwa kwa studio, wakifinya key, kafinya key wakasikia inaweza kuenda kububu bubu bubu, wakanafuatisha kwa maneno. Hii ilitoka deep from within.